الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبالعمل بطاعته تطيب الحياة وتتنزل البركات. أحمده سبحانه وأشكره مولانا حمدا يليق بجلاله وكماله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ندين أن إله العرش ليس له شبه وليس له ند ولا مثلا، وأنه ليس جسما لا ولا عرضا، لكنه واحد في ذاته كملا، وواحد في الصفات والأسماء والعبادة طرا لا تبغ به بدلا. أسماؤه وصفات الذات ليس بغير الذات بل عينها، فافهم ولا تحنا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، صاحب الراية البيضاء والجبهة الغراء والشريعة السمحاء. اللهم صل وسلم وزد على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kuzitaka ziada za rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, liqaa hii tutaifungua biidhnillahi taala kwa qissa, qissatun khayaliyatun lakinaha mufida, ni kisa cha kufikirika lakini kina faida. Bidayatuha, mwanzo wa kisa, anna hunaka baqara, kwamba alikuwepo mnyama anaitwa ng'ombe. Mnyama anaitwa ng'ombe. Ng'ombe amefanya kazi sana mchana, ilipofika usiku ng'ombe yule akalala. Alivyolala usingizi ukawa ni mkubwa sana. Akaja mwenye ng'ombe akamchukua yule ng'ombe akampeleka mpaka katika gari, akampakiza ndani ya gari, na ng'ombe bado amelala. Akamkatia tiketi, halafu akamwekea ile tiketi juu yake, lakini ng'ombe bado amelala. Gari ikajaa. Saa 11 alfajiri gari ikaondoka Lushoto inakwenda zake Tanga mjini. Konda akahesabu abiria, akaona siti zote zina abiria isipokuwa siti moja. Alipoulizwa akaonyeshwa ng'ombe, na risiti yake anayo, tiketi yake anayo. Wakafunga safari ikaanza. Katikati ya njia, wakati safari inaendelea, Piga kelele yake pale moo, watu wote wakashtuka, ha, ng'ombe kaamka. Akatazama kulia, akatazama kushoto. Swali linakuja kwenu ambao tuko hapa pamoja leo, huyu ng'ombe kitu gani cha kwanza alikuwa anafikiri? Kitu gani cha mwanzo kabisa alipoamka tu? Tazama kulia ng'ombe, akatazama kushoto, akapiga kelele pale moo. Jambo la kwanza ambalo ng'ombe alianza kulifikiri lilikuwa jambo gani? Tafadhali. Nani anakusaidia? Na. Na wewe usijibu. Na. Jawabu usijibu. Na. Ngoja tusikie mashehe.
Kuona watu.
Asante. Kuona watu, lakini rai yako hiyo. Ngoja tusikie na wengine. Na. Kawaida tu tuko katika jalsa tunashirikiana katika kupata rehema za Allah, au sio? Sio kwamba mimi naongea na nyinyi mnapokea, la, tushirikiane pamoja. Na fadhala. Yaani swali haujalifahamu.
Unielewa sasa.
Ng'ombe kaamka, kajikuta yupo katikati ya gari na gari inakwenda, miti inapelekwa nyuma, gari yasogea mbele, anatazama kushoto anaona watu, anatazama kulia anaona abiria. Kitu cha kwanza ng'ombe kufikiri kitakuwa ni kitu gani? Taban ng'ombe hakulala ndani ya gari, eh? Alilala katika zizi. Tahamaki anaamka anajikuta yupo katika gari. Kitu gani cha kwanza ataanza kufikiri ng'ombe?
Aliyemleta huko ni nani?
Asante. Asante. Nani kamleta? Lakini hiyo ni rai yako mzee wangu, sio? Ah, inawezekana wengine na rai nyingine, ngoja tusikie. Naam.
Katoa salamu.
Asante. Ng'ombe ataka salamu. Mbele mo. Hafidhaka Allah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Tayeb. Naam. Jama unataka kusemaje?
Niko wapi?
Niko wapi? Asante. Rai. Na mtoto anasema hakuna mwenye rai tofauti na hiyo, ni hizo hizo. Na nani kanifikisha hapa? Asante. Lakini mimi nataka na
Huku napelekwa wapi?
asante, huku napelekwa wapi? Maswali mengi eh? Ng'ombe hata niulize swali moja, lakini nataka nikuulizeni swali jingine. Hivi ng'ombe anafikiri jamani? Ng'ombe anafikiri? Ng'ombe hafikiri jamani. Kwa jawabu ni kuwa ng'ombe hatafikiri chochote. Au nyinyi mnaonaje? Hivi mnafikiri ng'ombe atafikiri nilikuwa wapi? Hata siku moja. Ng'ombe hana fikra. Au ng'ombe ana fikra?
Anafikiri ng'ombe.
Anafikiri kwamba nilikuwa wapi na sasa hivi narudi wapi na huku ninapelekwa wapi?
Unapelekwa wapi? Nani aliyeniingiza kwenye gari ni nani? Kwenye chombo kinachotembea ni nani aliyeniingiza?
Ahsanti. Eh? Ala kulli hal, wafugaji walipotuambia kwamba ng'ombe hafikiri, Allahu a'lam. Sawa, Allahu a'lam.
Na waliombeba ni wakina nani?
Sawa, basi bwana, itatubainikia hapa mbele.
Naam.
Gari imeendelea kwenda. Wakati gari inaendelea kwenda, likatolewa tangazo ndani ya gari, abiria wafunge mkanda, mbele kuna kituo cha polisi. Ng'ombe ni katika abiria wa gari yetu. Swali, ng'ombe atafunga mkanda afungi? Ng'ombe hatafunga mkanda. Jawabu jepesi, ng'ombe hafungi mkanda kwa sababu ng'ombe hajui hasa mambo yanayoitwa kufunga mkanda. Hayumo katika ulimwengu wa kufunga mikanda. Safari inaendelea. Wakati safari inaendelea, ayuha mu'minun, gari ipo kasi, tahamak ukaingia mkono ndani ya gari, Kijana amekaa pembezoni mwa dereva, kakaa pembezoni mwa dereva, mkono ukafika ukamkamata yule kijana. Anasikiliza simu yake, ameweka foni kama anasikia Qurani, kama anasikia kaswida, kama anasikia muziki, atajua mwenyewe. Ili muhimu, mkono mwingine umemkamata ukamtupa nje. Watu wote wakaingiwa na hofu. Oh! Na watu wote wakatoka, waliokuwa nyuma wakaja kutazama mbele. Na miongoni mwa waliokuja alikuwa nani? Ng'ombe. Akasogea naye. Mbona watu wakasogea naye akasogea. Akatazama. Swali linakuja. Ng'ombe ataingiwa na hofu, ataingiwa na hofu?
Tengiona hao.
Ng'ombe hajui kinachoendelea. Au sio? Hana hofu. Lao angelimuona ng'ombe mwenziwe anachinjwa, angepata na taish, akienda mbio. Lakini taish ya muda tu. Akisogea pale, akiona majani ishakwisha, anarejeshwa pale pale alipokuwa. Ng'ombe hapatwi na hofu, ataona tu amekwenda. Ng'ombe akaona njaa. Mama mmoja alikuwa jirani yake, akaona da, huyu ng'ombe maskini alikuwa akanunua mchicha, akaamua bora ampe ule mchicha nani? Kula bwana ng'ombe. Ng'ombe akaa. Swali, ng'ombe atamshukuru alompa mchicha? Atamshukuru? Ng'ombe hana habari ya shukrani. Ng'ombe ana habari kesha kula, akanywa maji, apige moo, akaondoka. Khalas. Hiyo ndio habari ilivyo. Almuhimu, safari ikaendelea mpaka ikafika wakati gari imefika mwisho. Dereva akatangaza kabla haijafika mwisho, akasema jamani, jiandaeni, gari yetu karibu itafika mwisho. Jawabu ikaja, ng'ombe atajiandaa? Hajiandai? Ng'ombe hajiandai kwa sababu hana habari ya hajui nini kinachoendelea duniani. Almuhimu, gari ikafika mwisho. Gari ikifika mwisho, ng'ombe atashuka, atabaki ndani ya gari? Jawabu ni kuwa ng'ombe atashuka, akitaka sitaki, kwa sababu hakuna atakayebaki. Toa mfano, mtoe ng'ombe, mweke katika sehemu hiyo nani? Binadamu. Mweke katika sehemu hiyo nani? Binadamu. Kwamba mimi au wewe siku moja tumelala, ghafla tunaamka tunajikuta tuko ndani ya gari, gari inakwenda mbio, unatazama kulia humjui, unatazama kushoto humjui, tazama mbele, dereva ameshughulika na usukani, konda anakwambia siti yako hiyo hapo, kaa. Utakaa ukae? Jawabu ni kuwa utakaa, kwa sababu watu wote kwenye gari wamekaa. Utajiuliza nani kanileta? Ujiulizi, utajiuliza maswali matatu muhimu yatakujia: nilikuwa wapi? Nimefikaje hapa? Nakwenda wapi? Na kabla ya yote utajiuliza, wakati nimefikaje, nani kanileta? Kwa sababu ni binadamu, una fikra, wewe si ng'ombe. Ng'ombe haya maswali hana, kwa sababu Mungu hajampa fikra. Wakati gari inakwenda, ukasikia kwamba kuna mkono umepenya ndani na umemchukua bwana mmoja aliyekuwa pembezoni mwa dereva, umemtupa nje ya gari. Na wakati mnakwenda ukasikia mkono ule umepenya nyuma ya gari, umemchukua mama mmoja hivi mnene. Kina mama neno ni safi, sio kusudi wao, inawezekana wanalisikia. Imemtupa nje ya gari. Huyu binadamu ati kwa sababu hajui aliyomleta vipi, amekuja, atakuwa na hofu? Atakuwa na hofu? Bila shaka atakuwa na nini?
Hofu kwa sababu ni binadamu, basi ataogopa. Na kwa hivyo tangazo likitolewa sasa na daktari na dereva kwamba abiria, jamani, hali ni mbaya, fungeni mikanda, atafunga afunge? Atafunga hata kama hajui anakwenda. Na ikitokea mtu akampa chakula kutokana na njaa, anakwenda miayo, akamwambia baba, tafadhali ujana wewe, atakula yani, atakula, atamshukuru alompa, atamshukuru, atamshukuru kwa sababu kapewa nini? Fikra. Na itafika wakati wataambiwa, jamani, kila mmoja afunge mizigo yake vizuri, time ya kushuka imefika. Atajiandaa, hajiandae? Atajiandaa. Na itafika wakati atashuka, akitaka asitaki, atashuka kwa sababu gari imefika mwisho. Hii ni mifano miwili tunaileta katika maisha yetu ya leo, tuyafanye kuwa ni tatbiki katika maisha yetu ya leo. Binadamu unayemuona anakwenda pasina fikra, Allah mtukufu anatuambiaje? Hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Allah anasemaje? Imempitia mwanadamu zama nyingi sana, hakuwa ni kitu chenye kutajwa. Unakuwa wewe unazaliwa ghafla tu unajiona umeshafika zako wapi? Duniani. Miaka inakwenda, ndio gari letu, miaka inasogea. Ulikuwa mdogo unakuwa mkubwa, ulikuwa mtoto unakuwa kijana, darasa la kwanza unakwenda la saba. Gari inasogea, inakwenda. Ukianza kupata akili unaanza kujiuliza, na nini nani amenifanyia hisani, mbona ananipa chakula? Unaambiwa ni mama yako huyo. Na nani huyo anatoka kila siku asubuhi alafu anarudi jioni, inaonekana ndio tunaimtegemea katika hii nyumba. Unaambiwa ni baba yako huyo. Na yule anayekuja kutuona, ami yako yule, babako mdogo, babako mkubwa, na yule khalo, na yule dada, na huyu mbona ananibeba, ananipenda? Unaambiwa na huyo shangazi yako. Ala, umeanza kuwajua jua jamaa. Lakini swali linakuja, kwani hawa ndio wamenileta? Jamaa anaambia, sio hawa wanakuleta. Mimi huko kabla nilikuwa wapi? Unaambiwa ulikuwa udongo. Haya majawabu unayakuta katika nini? Katika Qur'an. Qur'an ni nini? Ni yale maelekezo ya nani? Ya dereva. Qur'an ni yale maelekezo ya dereva. Dereva ni mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakuelekeza sasa. Funga mkanda. Akiwa ni binadamu atafunga, akiwa ng'ombe hafungi. Wazi? Akiwa ni binadamu atafunga, akiwa ng'ombe hafungi. Ataambiwa karibia tufike mwisho wa safari, andaa begi. Innaka mayitun wa innahum mayitun, istaidda liyaumi rahil, jiandae siku ya kuondoka imekaribia. Na wakati safari inakwenda, unapewa hizo hindari, unaona kuna wengine wanashushwa kwa lazima. Alikuwa na baba, mara yule baba anafanya anaondoka. Maskini babangu amefariki, Mwenyezi Mungu awaweke baba zetu na baba zenu. Analia analia, lakini mkono ushapenya hapo, umemchomoa, tupa nje huko, kisha habari yake. Gari inakwenda haisimami hiyo, dereva hana habari. Binadamu anapata hofu kwamba nilikuwa na mzee wangu kaondoka, nilikuwa na jirani yangu kaondoka, Nilikuwa na shangazi yangu kaondoka, na mtoto wangu mdogo amekuja leo, kesho, kesho kutwa kaondoka. Aina ana time yoyote huu mkono unaweza ukapenya ukalikamata na mie ukalitupa nje ya basi ukalitupia kaburini. Jiandae, funga mkanda. Ng'ombe atajiandaa au ng'ombe hatajiandaa, binadamu atajiandaa. Na hapa ndo utajua maana ya ile kauli ya Allah subhanahu jalla jalalu anayosema, la amla anna jahannama, nitawajaza jahannam kathira, wengi, minal insi wal jinni, katika wanadamu na majini. Lima, kwa nini Allah ukawajaze motoni? Wa anta arhamur rahimin, na wewe ndiyo mwenye huruma kuliko wote. Lima, kwa nini ya Allah? Allah anasema hawa hawakuwa binadamu, walikuwa ng'ombe. Lahum qulubun la yafqahuna biha, tumewapa nyoyo hawazingatii kwa nyoyo zao. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, walikuwa na macho lakini hawaoni kwa macho yao. Walahum adhanun la yasma'una biha, walikuwa na masikio lakini hawasikii kwa masikio yao. Allah anasemaje? Ulaika kal an'am, tangazo, hao ni kama wanyama, kama ng'ombe, kama wanyama. Maana yake hawana wasikialo, hakuna liwaogopeshalo, hakuna walionalo. Na tukisema hawaoni, hawaoni watu wanaona. Na ng'ombe akipita haoni binadamu, anaona. Akitazama ng'ombe sauti anasikia, asikii? Anasikia. Madaktari sio wanawapanga majina, watu wa mifugo sio wanawapanga majina ng'ombe, au sio? Na si anamwita fulani, na ng'ombe yule si anakuja mwenyewe, anasikia asikii? Lakini yapo mambo maalum tu ng'ombe asikii. Ukitaka kazi kapige mawaidha ng'ombe. Sasa sema mimi ndio nafuga ng'ombe, sasa huyu ng'ombe ameanza kunisikia, namwita jina lake anakuja. Sasa ng'ombe, kaa nikupe darsa kwamba kuanzia leo shamba hili si la kwetu, hili shamba ni la jirani, usiingie, na halafu muachie yule ng'ombe uone atakapokutia dawa. Yapo mambo anayosikia ng'ombe, lakini sio hilo. Na hapa ndio utajua kwamba hata mzee wetu Mwenyezi Mungu amhifadhi aliposema ng'ombe hajafikiri, si kwamba alikuwa akosea. Mzee hajakosea, lakini mzee alikuwa anatuambia yako mambo ng'ombe anayajua, lakini sio haya, sio haya. Kwa hivyo na leo unaweza ukakaa ukawaambia baadhi ya watu yale yenye maslaha na dini yao, yale yenye maslaha na dunia yao, yale yenye maslaha na akhera yao, wakakutazama wakakuona kama umeishiwa. Sishangae kuna tabia za ng'ombe katika baadhi ya binadamu zimepenya. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Na huu ni ukumbusho, hii ni dawa ya kila mmoja kuirejea nafsi yake, kupima nafsi yake ya kwamba hili ninalolifanya mimi ni la ubinadamu au ni la king'ombe. Ikiwa ni la kibinadamu, fanya. Binadamu Allah mtukufu kamkirimu, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Suratul Isra. Binadamu kakirimiwa kwamba amepewa mizania ya kupima mambo, ajue wapi alipotoka, wapi yupo, kwa nini kaletwa, Nani kamleta? Anakwenda wapi? Mwanadamu anatakiwa ayajue. Na uzuri wa bahati, Allah mtukufu maswali haya ameyapatia majibu katika Qur'an, kisha kuletea maelezo sasa kwamba bwana wewe ulikuwa wapi? Anakwambia wewe asili yako ni udongo. Maana yake usitakabari, usijitie kiburi bwana, ukajiona wewe keki. Sawa, mtu asijitie kiburi bwana. Akasema mimi akawa anatembea katika ardhi kama yeye. Yuko mwanachuoni mmoja Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu alikuwa akisema, ajaban libni adama kaifa yatakabbar, ajabu iliyoje kwa mwanadamu, vipi anajipa kiburi. Ajaban libni adama kaifa yatakabbar, ajabu iliyoje kwa mwanadamu, vipi anajipa kiburi. Waqad jara mamarra albauli marrataini, hali ya kuwa amepita mapito ya unapopita mkojo mara mbili. Ili mwanadamu atokezee duniani, basi sharti lake la kawaida ili atokezee duniani ni lazima kwanza aende akaogelee katika bahari ya haja ndogo, apite kwanza katika bahari ya baba, njia ndo ile ile. Unapopita haja ndogo ndo anapopita na yeye, au na akishaingia wakati wa kutoka na kuja duniani sasa, basi aende akaogelee katika bahari nyingine wakati anatoka duniani.
Allah.
Ajabu leo mwanadamu huyu ambaye anaogelea anatoka hali ya kuwa kaogelea katika najisi, anatokezea duniani leo anatakabbar. Subhanallah, jambo la kushangaza. Anashangaza kweli kweli mwanadamu huyu. Kwa lipi basi anatakabbar? Je, amejiombea hiyo sura alionayo? Je, amepeleka maombi ya kuwatokezeshwe yeye duniani? Je, amechagua wazazi wawili? Amejichagulia hali aliyokuwa nayo? Kwa lipi anatakabari mwanadamu? Ndio unamshangaa mwanadamu anayekataa haki baada ya kuwa imemdhihirikia. Ikiwa ina maana yoyote, maana yake huyu mtu amejipa tabia ya ng'ombe, basi hakuna kingine, kajipa tabia ya ng'ombe. Lakini masala yako wadhiha, yako wazi kabisa kwamba hana sababu yoyote ya kutakaburi. Kwa mwanadamu anapokuwa amejua asili yake ya kwamba asili yake yeye ni udongo, na hii ni ilaji, hii ni dawa. Kumkumbusha mwanadamu asili yake ni dawa ya kuvunja kiburi. Ukimwona mtu ana kiburi, bali ukiona nafsi yako ina kiburi, ikumbushe pale ulipotokea wewe, basi inakutosha. Tunasoma Suratul Kahf. Suratul Kahf kuna kisa cha mabwana wawili. Mmoja alikuwa na bustani na mwingine alikuwa na bustani. Mmoja akapewa bustani lenye kila kitu ndani yake, akajiona yeye bingwa, akajiona yeye anaweza, akajiona yeye ndio mwenye elimu. Akaingia katika bustani yake hali ya kuwa amemkufuru nani? Mola wake. Na akasema yule bwana, hata kama hiyo akhera ipo. Sikia maneno yake ya kiburi, asema hata kama kiama kipo, basi mimi Allah atanipa yaliyokuwa mazuri. Kwa nini? Kwa sababu mwenyewe kanipa mazuri duniani, atashindwa kunipa mazuri akhera bwana? Kwanza akashakipika kiama, halafu anasema hata kama kipo, mimi akhera nitakuwa bingwa. Allah mtukufu akampiga adabu, Kwenye bustani. Yule bwana wa pili alipotaka kuvunja kiburi chake, alimkumbusha kwa nini? Kwa nini alichoumbwa. Akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaka rajula. Amkumbusha unsur ngapi hizo? Mbili. Wewe akafarta billadhi khalaqak, unamkufuru Allah ambaye amekuumba min turabi, kutokana na udongo. Udongo huu watu wanaukanyaga, wakienda wavumbi ikiwapiga wanapata na mafua. Udongo ambao nguo ikichafuka tunaenda tunafua, tunasema imechafuka, udongo mchafu. Leo unajitia wewe ndio bingwa. Thumma min nutfa, kisha akakuumba kutokana na nutfa, maji machafu yanayotoka mwanamume, ambayo mtu akipewa katika glasi leo hawezi kuyathamanisha, hawezi kusema ni kinywaji, atakunja sura au sivyo? Kitu gani hichi? Min nutfa thumma sawaka rajula, alipokutoa huko kwenye uchafu, kwenye vitu dhaifu, kwenye vitu vidogo, ndio amekufanya leo umesimama sawa sawa ukiwa ni mtu wewe. Halafu unamkufuru. Tawalla kibra, yule bwana akajitia hataki kukumbuka. Allah akamtia adabu, akafukuza bustani lake. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Anasema ya laiti nisingelimshirikisha Allah, ya laiti nisingelikuwa na kibri. Anapiga mikono yake, lakini la tasaata manda, wakati wa kujuta umepita, mambo yamesha haribika. Bwana mmoja miongoni mwa majababira, mabwana yanayojiona mabwana makubwa zamani, alikuwa akapanda farasi, anatembea naye yule farasi, anatembea naye yule farasi. Alikuwa ni katika mabwana wakubwa, apita, lakini anapita bikhtiyari, kwa maringo na kiburi na kujiona kwamba mimi naye bwana katika mabwana. Unajua binadamu tunapenda ile fakhfakha, ukubwa ukubwa hivi, tunasafishiwa safishiwa njia, tunapitishiwa na ving'ora mbele. Bwana mkubwa anapita, jamani, magari yenu wekeni pembeni. Ukubwa ukubwa ile tunapenda kuonekana onekana ile. Kuna wengine wakikosa ukubwa wanapitisha hata balesi mbele, gari ya wagonjwa. Ile muhimu kwamba ikipita wio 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 watu wampishe, basi kutaka tuna yeye aonekane. Ndio tabia ya binadamu. Mwenyezi Mungu atukinge nayo. Basi bwana, wakati anapita pita akakutana na bwana mmoja katika mazoha cha Mungu. Yule bwana akamtazama akamwambia, ya fulani, akamwita kwa jina lake, ya fulani, la tatakabbar, fulani wewe usijipandishe kibri, usiwe na kibri, la tatakabbar, usifanye kibri wewe, innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Wewe bwana huwezi kutoboa ardhi wala huwezi kuwa mkubwa ukapita ule mlima. Wacha ujinga wako huo, wacha kutakabbar. Yule bwana akageuka akamtazama. Unafikiri shani ya mkubwa anapomtazama mdogo akamwambia ahsanta nusha, umeninasihi vizuri, atamwambia hivyo? Au anasema khudhuhu faghulluhu, Ndio shani yao, sio? Anasema hana adabu, khudhuhu wa ghulluhu, mtieni jela kwanza. Yeye alivyogeuka akamwambia, unajua alimwambia hivi, akamwambia ataarifuni, wewe unanibalasa hivyo, unanijua? Na wapo watu lugha zao, unanijua wewe nani bwana? Anataka akwambie mimi ndo fulani, mimi ndo fulani bin fulani bin fulani, unamjua fulani, mimi ndo nilompa adha fulani, takuhamisha wewe, takufunga, tafia jela. Anasema ndo fulani. Ndio kazi ya mabwana wako, na ndio ilikuwa lugha yake. Taarifu, unanijua wewe, unanijua? Yule mcha Mungu akamtazama akamwambia, naam aarifuka jayidan, mimi ninakujua vizuri sana. Akamwambia mimi ninakujua vizuri sana. Awwaluka nutfa, mimi ninakujua kwamba mwanzo wako wewe ni maji machafu yenye kunuka, ndio ilikuwa mwanzo wako. Wa akhiruka jifa, na mwisho wa siku utakuwa mzoga wenye kunuka, utakufa, utawekwa kaburini, na tukikuacha siku tatu hapa duniani watu wote watakukimbia. Jifa, utakuwa mzoga wenye kunuka, mwanzo wako unanuka na mwisho wako utanuka. Wa amma bainahuma, na ama baina ya kunuka huku kuwili, tahmilu al-adhara, unabeba kinyesi katika tumbo lako pia kinanuka, unanuka, unanuka na utanuka. Na mtu akitaka sadiki akae siku tatu bila kukoga, mwenyewe atajihisi ananuka mwenyewe bila kuambiwa na mtu. Na utamwona mwenyewe akipita barabarani anajisukusuku, anajinusanusa, na akiona watu wanamtazama sana atakaa pembeni kidogo, ataingia pahala achukue kujispread ndo akajipiga fa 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 fa, akitoka hapo anukie vizuri, lakini ananuka, anajua kwa yakini kwamba ananuka. Mada ili takabur, jambo gani linalopelekea mwanadamu afanye kiburi? Na ndio imekuwa haki kwa Allah kumuuliza mwanadamu, ya ayuha linsan, eh mwanadamu, ma gharraka birabbika alkarim, kitu gani kinachoghururi wewe kumwacha Mola wako mtukufu? Kitu gani? Kipi hasa katika dunia hapa ambacho kinaweza kikampa mwanadamu sababu ya kughururika na kumwacha Allah mtukufu? Kipi hasa katika dunia? Kipi? Ukitazama kwa uzuri, hakuna, hakuna isipokuwa ishkalia tulionayo kwamba watu wamejipa akili za nani? Za ng'ombe. Kwa wamekuwa hawataki kufikiri, wanajitia kujisahaulisha. Anajua huo uhakika lakini hautaki. Anajua hii ndiyo haki lakini haitaki. Anajua hii ndiyo kweli lakini haitaki. Na kila kitu kinakuwa wazi. Sasa mtu anaweza akajiuliza kwamba ikiwa ndio uhakika ndio, kitu gani kinachomfanya mwanadamu akapita njia hiyo? Sasa kuna mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni nafsi, jambo la pili ni shetani. Haya mambo mawili ndio yanaleta balaa lote katika dunia. Huyu shetani huyu na hivi vitu vyote vina taalluq, vinakamatana, ni cheni. Jambo la kwanza nafsi, kwa sababu ibilisi hapati nguvu katika nafsi ya mwanadamu mpaka nafsi yake mwenyewe iwe imepotea. Katika surati Qaf, Allah subhanahu anatupa Au za mafrendi wawili, marafiki wawili. Siku ya Kiyama hiyo patasemwa pale siku ya Kiyama kwamba bwana, huyu bwana alikuwa na karimu, alikuwa na rafiki, walikuwa mabesti. Karimu, baadhi ya maulama wametafsiri kwa maana ya sheitani, baadhi ya maulama wamesema ni rafiki wa kawaida, baadhi ya maulama wamesema ni jini, yani sio ibilisi, jini. Maana kuna ibilisi alafu kuna majini. Japo kwa ibilisi ni katika majini, lakini yeye ana jina lake na wasifu wake peke yake. Halafu kuna majini wengine, akwali mukhtalifa. Sisi hatushughuliki na hizi khilafu za wanachuoni, nani kweli na kweli au wanajua na wao wenye elimu. Sisi tusiokuwa na elimu tunawasikiliza. Tunachosema kwamba kikubwa tunachoangalia sisi, ataulizwa kwamba alikuwa na rafiki au atakaye, halafu aitwe yule rafiki aambiwe, wewe ndio unampoteza. Rafiki atasemaje? Rabbana ma atghaituhu, Mola wangu mimi kiukweli sijampoteza, lakini ukweli ni huu, nafsi yake ilikuwa ipo katika upotevu wa wazi. Shetani ili apate kupenya ni lazima apate msaada kutoka katika nafsi. Nafsi ikiwa ni ghiwaya, nafsi ikiwa ni upotevu, haifikirii mazuri. Mwanadamu anajiweka peke yake peke yake, anakaa ana wazawaza maovu maovu, na fikra za maovu zinatokana na nini? Na kutazama na kushuhudia na kusikia yale yasiokuwa mazuri. Mtoto kawekewa TV kubwa ndani, yeye kazi yake kutazama michezo ya Arnold, picha za Arnold Schwarzenegger, Van Damme, sijui nani. Hana zaidi ya magumi ya mabastona, tiki tiki tiki, kuwana picha za Vietnam, sijui kuwana kuwana kuwana. Na yeye unajua anakuwa na fikra gani hiyo hiyo, nafsi ngumu, umefahamu? Hana huruma. Akija akipata watu waovu watakaomtia titi kidogo, mara anakuwa jambazi, ndio anapotoka huko, sababu ndo alikoleleka. Leo kabla ayamu, kabla masiku hivi, nimesikia kesi miongoni mwa kesi katika baadhi ya maeneo, kuna michezo ya game. Leo vibanda vya game vimekuwa kila pahala. Kuna michezo ya game wanawekewa watoto. Kuna mchezo wanauita mchezo wa boo, upo kwenye michezo yao ya magemu, wanawekewa watoto, wanafundishana michezo ya kaumu Lut ndani ya magemu. Hii kesi imetokea, sio nina kuhadithieni kwamba ni kitu na kibuni tu kutoka katika kichwa changu. Kesi ipo, sitaki kutaja maeneo, lakini ni maeneo ya karibu, ni maeneo ya karibu, ndio maana sitaki kuyataja. Watoto baada ya kutazama ule mchezo wamekwenda wameua, wamekwenda kuufanya. Sasa watoto 14 wamekamatwa, watoto 14, huyu anamtaja yule, wanakutana wanakwenda kuhakikisha ule mchezo unatokea kweli. Wameutoa wapi? Kwenye magemu. Haya masimu leo yamekuwa ndio ishkalia adhima, matatizo makubwa. Unaweza ukamkuta mtu mzima na akili zake kakai, yuko hivyo tu, mtu mzima na akili zake, jitu zima hilo. Hey, haya mwisho wake anapiga makelele, Watoto wanamtazama baba yao, baba vipi? Na nimeshinda hapa. Ah, subhanallah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Msiba, mtu anaweza kaona ni jambo la kawaida, lakini msiba huo wakati angesoma kitabu, huo wakati angesoma dhikri, huo wakati angesoma Qur'an, huo wakati basi anataka kutazama, basi angetazama klipu ambayo ni ya Kiislamu. Hazikosi klipu za Kiislamu, ziko tele na ambazo zingine si mawingu, bali mpaka katuni za Kiislamu leo zipo ambazo zina mafundisho ya mitume, mafundisho ya nani, pamoja na khilafu za mafakihi katika masala ya katuni. Maana wako wanaosema ni haramu, na hiyo ndio rai yenye nguvu, na wapo wanaosema ni makruh, na wapo wanaojuzisha kutokana na dhurufu za zama na baadhi ya aina ndio wanaona kwamba hazijatimia mpaka kufikia kwa haramu. Ala kulli hal ni khilafu za mafakihi, sio shani yetu kushughulika na khilafu za mafakihi. Tunawasikiliza wanachuoni wanaotuambia, tunasikiliza basi, ndio jambo letu. Hatuna ilmu, au sivyo? Hatuna ilmu. Lakini je, tunachoongelea kwamba haya mambo yanapitiliza mipaka sasa. Kwa hivyo adui yetu wa mwanzo ni nafsi, na nafsi anaharibiwa na haya. Nafsi anaharibiwa na haya. Haya yanaharibu nafsi. Sasa huyu nafsi anakuwa sasa, yule nafsi anakuwa ni muinu lishaitani, ni msaidizi wa nani? Shetani. Shetani akija pale anakuja nafsi imeshakaa tayari kumpokea, ahlan wa sahlan, haitlak, karibu bwana. Na sababu ya pili ya nafsi kufungua milango ni watu kuacha dhikri. Sababu ya kwanza ya nafsi kuharibika ni haya mambo tumekaa nayo, tumeyataja. Sababu ya pili ni nafsi kuacha dhikri. Ikawa mtu hana adhkari za asubuhi, hana adhkari za jioni, hana adhkari za baada ya sala. Salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, mbio kama mapunda. Ya rajul, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kwa uchache, hata hizi tatu kwa uchache, dhaifu dhaifu dhaifu, basi hata hizi tatu. Mtu amekaa yeye anasali huko, yani kakaa hivi, hana dhikri kabisa. Maana yake hiyo sala yake yenyewe asili yake isimamishwe kwa dhikri hivyo. Aqimi salata lidhikri, sivyo na Qur'an Al-Ankabut nafikiri. Simamisha sala kwa dhikri. Sala inataka dhikri. Yalipokuja mambo ya saumu katikati pale ikaja udhkuruni yadhkurkum washkuruni wala takfurun. Dhikri saumu inatakiwa, haji, kila ibada inataka dhikri ndani yake. Sisi tunasema haya, hatujafikia basi huo mustawa wa kusali kwa dhikri, ikawa akili zetu zote au 95% tuko ndani ya sala. Haya, hatujafika hapo, basi hata dhikri baada ya sala. Na katika mambo ambayo watu wanashindwa kuyafahamu au ambao hawajui, inakatazwa mtu kuondoka kabla imamu hajageuka. Sisi hatuongelei dua ya pamoja, watu wengine wasifikirie vibaya. Unaleta dua ya pamoja, huleti hizo khilafu, sisi hatutaki kuzigusia. Haya mambo wanajua ni wenyewe mafakihi. Sisi tunasikiliza, hatuna elimu, hatuna elimu. Sisi hatuna elimu. Unaleta haya, leta. Huleti haya, ondoka. Lakini subiri imamu afanyeje? Ageuke. Hili limethibiti katika sunna. Ili hakuna mambo ya khilafu ya kala wakala wakala fulani wakala fulani. Ha? Mtume sallallahu wa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walikuwa wanakatazwa kuondoka kabla an yansarifa Rasulullah, kabla mtume hajageuka. Mtume alikuwa akigeuka ndio masahaba sasa wanatoka.
Inakatazwa mtu kutoka msikitini kabla imamu hajageuka. Na walillahi alhamdu, maimamu wetu ma yutawiluna kathira, hawarefushi sana. Anakaa kiasi cha kusema tu hizi dhikri nilizozitaja, kama kazidisha sana atasoma na Ayatul Kursi, akimaliza anageuka. Hata wale wanaosoma kwa sauti dua subhanallah, ataisema subhanallah kisha geuka, ndio atakaa kitako aseme subhanallah, ndio subhanallah. Unataka kuondoka, ondoka, kisha geuka. Lakini leta dua, leta adhkari. Nafsi ikitoka ikikosa adhkari, unafungua milango ya sheitani, unamfanya sheitani akugeuze ng'ombe, kwa maana uwe una fikra tena. Mtu mmoja anasema huyu kasema tu hajaleta hata aya moja. Sikiliza, Allah mtukufu anasema waman yashu an dhikri rahman nuqayyid lahu shaytana fahuwa lahu qarin. Haya si maneno yangu. Sisema yule kijana alikuja hapa akatukana akasema haya si yangu haya. Haya nani? Ya Allah mwenyewe, Allah jalla jalaluhu anasema waman yashu, na neno yashu ni maana yadhuf, atakayedhoofika. Sawa, ndio maana mtu katika lugha ya Kiarabu mwenye udhoofu wa macho anaitwa asha, haitwi ama. Ambaye haoni mzuri kwa mbali anaitwa asha. Ama haoni kabisa, kwa maana ana udhaifu tu wa kuona. Kwa hiyo waman yashu, na atakayedhoofika, sio kaacha, kadhoofika an dhikri rahman, kumkumbuka Allah kunako dhikri ya Rahman, nuqayyid lahu shaytana, basi mara moja shaitani huwa analetwa hapo, fahuwa lahu qarin, anakuwa ndo rafiki yake. Waman yakun shaitanu lahu qarina fasaa qarina, maneno nani? Allah. Na ambaye shaitani atakuwa ndo karini yake, rafiki yake. Ubaya ulioje wa urafiki wa shaitani! Haya ndo maneno ya Allah anasema, fasaa qarina, rafiki mbaya huyo. Kwa maana ukidhoofika katika dhikri tayari ushakaribisha urafiki mbaya. Sikiliza, akishaingia tu sheitani, akishaingia tu, jaribu kuna haraka, maana wakati unamdiriki. Akishaingia tu sheitani, suma mtu kadhoofika, sheitani kasogea, akifika tu Allah anatuambia katika sura Al-Mujadila, istahwadha alayhim ash-shaytan, sheitani amewatawala, fa ansahum dhikra Allah, anawasahaulisha dhikri ya nani? Ya Allah. Kwa ulipuuza kidogo ukadhoofika, akiingia yeye anaondosha yote, kwa sababu anajua dhikri ndio inayomkimbiza, dhikri ndio inamtoa mbio shetani. Kwa hiyo akifika cha kwanza anaitoa bomba dhikri. Sikiliza, hakukatazi kusali, utasali lakini bila dhikri, kwa maana itakuwa ni sala, lakini sala empty screen, haina kitu, haina roho. Sala isiyokuwa na dhikri haina kitu, haina roho. Tutafunga lakini funga itakuwa haina dhikri, tutashinda na njaa. Ndio maana subhanallah, utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatuambia, anasema hivi, rubba saimin, huenda mwenye kufunga hadhuhu min siyamihi aljuu wal atash, atakachopata ni kule kushinda na njaa na kubaki na kiu maskini. Wa rubba qaimin, na huenda anayesimama usiku hadhuhu fi qiyamihi sahar, atakesha tu maskini ya Mungu, anaamka na usingizi yake tena, hana alichopata. Bali mtu atasoma na Qur'ani, lakini Qur'ani isiyokuwa na dhikr. Subhanallah, tunaambiwa Qur'ani, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthal nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Sah, asemaje Allah? Law anzalna hadha alqur'ana Iteremshe Qur'ani juu ya mlima, la raaitahu khashi'a, utaona mlima umenyenyekea. Jabal ni mlima wa mawe, jabal ni mlima wa mawe. Huoni mti juu ya mlima ule, unaliona jiwe limesimama hilo bonge. Anakwambia Allah, utaona lile jiwe linanyenyekea. Halafu mutasaddia, utaliona linavunjika vunjika, min khashyati llah, kutokana na kumwogopa nani? Allah. Qur'ani ya huyu isiyokuwa na dhikri, wallahi itaingia katika nafsi, lakini haiwezi kuvunja maasi yaliyo katika nafsi yake. Atasoma kama gazeti. Asili yake Qur'ani ikiingia katika moyo, ikikuta hasad inavunja, ikikuta zina inavunja, ikikuta dhulma inavunja, kwa sababu moyo si mgumu kama mlima wa jabali. A antum ashaddu khalqan am samaa banaha, hivi nyinyi ndio viumbe wazito zaidi kuliko mbingu tuliyoiumba. Binadamu sio kiumbe mzito namna hiyo. Kwa uhakika uliopo ni kuwa Qur'ani ikiingia ina jambo inakwenda kubadilisha, ina jambo. Wewe huoni Sayyidina Umar ibn Khattab wala alisomewa tu Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, alitoka anasemaje? Alisema nipeni, nipeni hiyo Qur'ani. Wanamwambia wewe ni mshirikina, hutakiwi mpaka ukakoge. Kakubali, kenda kakoga, kenda katia na udhu, karudi pale ndio anapewa Qur'ani, soma. Anasoma yale maneno, anasema wallahi haya si maneno ya binadamu. Anatoka anaambiwa Umar, Mwenyezi Mungu amekutakia kheri. Anakwenda kwa Mtume anasilimu. Umar hakupigwa dawa, kwa sababu amesilimu kwa kusikiliza nini? Qur'ani ilipoingia kikavunja ushirikina. Suhail ibn Amr katoka la Suhail, Al-Walid ibn al-Mughira, baba yake Khalid ibn al-Walid. Al-Walid ibn al-Mughira katoka kamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya ibn Amr, anamwambia ya ibn akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, nimekuja nisikilize. Anamwambia aturidu almala, unataka mali? Wallahi tutakukusanyia mali za Waarabu wote. Unataka binti mrembo bulbula? Ha, tutakupa binti mrembo kuliko wote. Unataka ufalme? Wallahi kuanzia sasa tumeutawalisha, wewe ni mfalme wetu, achana naye. Unaumwa baba, tutakuletea mganga, daktari kutoka popote unapotaka. Sema tu naumwa, utaona. Muhammad anamwambia umemaliza? Nimemaliza. Muhammad anamsomea surati Sajda mpaka inafikia Al-Walid ibn al-Mughira anamfunga mdomo, anamwambia kafa kafa, imetosha. Anarudi Al-Walid ibn al-Mughira kwa Makuraishi wenzie, wanasema mtazameni, mtazameni Al-Walid ibn al-Mughira amekuja na sura sio ile aliyokwenda nayo, kabadilika. Qur'an imevunja. Na anafika kule anawaambia innaha la halawa wa innaha la tarawa, wallahi asema ni nzuri sana, tamu sana. Wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi, na inakuwa tu juu wala hakuna atakayemshinda. Wanamwambia ndio wewe huyo, ndio wewe saharaka Muhammad, usharogwa na Muhammad. Hawajui kwamba Qur'ani imevunja. Sasa ukimwona mtu anasoma Qur'ani na haivunji hayo, haivunji zina, haivunji uongo, haivunji utapeli, baba huyu mtu moyo wake maiti, ushakuwa maiti maskini. Yaani shetani ameshaingia akamwambia kwamba hata akisoma Qur'ani anasoma bila dhikri. Qur'ani yake kama gazeti, hanufaiki nayo. Hatari, mtu asifungulie mlango. Akimfungulia mlango shetani hatari sana. Sasa na akishamtawala huyo binadamu, Nini kinachotokea? Ulaika hizbu shaitan. Shaitani anafanya anamkusanya katika kundi lake kwamba huyo wa kwangu. Kwa hiyo si ajabu ukamkuta mtu anasali lakini ni katika kundi la nani, na ukamkuta mtu yuko hapa anatoa mawe kama si hivyo, na maskini kumbe ni katika kundi la nani? Shetani. Mwenyezi Mungu atukinge.
Amin.
Hasalimiki mtu, hakuna ujanja. Ujanja ni dhikri, ujanja ni dhikri, wala hakuna kusema kwamba mimi ndio nimesoma soma kidogo, ninajua na nimeongea ongea kidogo, kwa hiyo mimi ndio nitakuwa nimesalimika. Hakuna aliye bora bwana. Mtoto wa Nuhu amepotea, ameangamia, kuangamia. Mtoto wa Nuhu, Nuhu ni nani? Mtume. Tena si mtume tu, anaitwa Najiyullah, aliyeokolewa na Mungu hasa. Anapewa miadi na Mungu hivi kwamba tutakuokoa wewe na familia yako, halafu mtoto anaangamia. Sababu yake innahu amalun ghairu salih, matendo yake hayakuwa mema, hayakuwa mazuri. Hebu niambie, mimi wewe tuna baba yetu mtume? Atumwache baba, labda tuna ami baba mdogo mtume, labda tuna ukaribu karibu wa mbali na mtume, labda tutafute hivi, tutabaki tunakimbizana kimbizana huku, huyu sijui alipita huku akatokeza, basi ndo na babu wa mababu akaenda akakutana na Huseni, na Huseni naye ndo mjukuu wa Ali, na Ali mtoto mkewe Fatuma, na Fatuma ndo haya tunatafutana huku tu duniani, kwa Mungu hakuna hayo. Mungu asahana haya huku tu tupate kuibiana. Baba, kwa Mungu hakuna. Kwa Mungu hakuna. Kwa Mungu hana. Na hilo ndilo alilosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia nani? Binti yake Fatima. Sikwambia hao wanazalika nao. Ya Fatima binta Muhammad, wewe Fatuma mtoto wa Muhammad. Wa ya Safiya ammata Muhammad, na wewe Safia shangazi wa Muhammad, ishtariya anfusakuma min Allah, zikomboeni nafsi zenu kwa Allah, fa inni la ughnikuma min Allah shay'a, mimi sikusaidii chochote. Amalia. Sisi sio kama upande wa pili, eti bwana fulani akatundikwa msalabani ili sisi tuokoke. Hakuna mambo hayo sisi kwetu. Sisi kwetu mambo yetu ni nini? Amali yako. Allah anakupa tawfiki, anakupa rahma zake, unapenya. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa ajikaze mwenyewe, asifungulie majali akaingiza katika hizbu shaitani. Akiingia katika hizbu shaitani ameumia. Ameumia kwa sababu hizbu ya shaitani imepata hasara. Allahu akbar. Naona maimamu wanaonyesha saa hapa. Nasallallahu alafia wassalam. Lakini hadithu dhu shujuu. Na ukianza kuziongea habari za shaitani tutakuwa hatumalizi. Labda kesho Mwenyezi Mungu akitujalia kheri, kama tutakuwa tuna barnamaji ya msikiti mwingine, tusiongee habari za shaitani. Watu tunaambiwa tu inna shaitana lakum aduwwu fatakhidhuhu aduwa, lakini bado binadamu hatujauona hasa ule uadui wa shaitani. Mtu anafikiri ni mchezo mchezo, anafikiri tu mambo ni mchezo mchezo, na hii ni dawa ya mtu asuluhishe nafsi yake yeye mwenyewe si dawa ya kwamba ukitoka ukamtazame fulani ukajiona wewe ndio umetakasika. Hakuna hiyo. Man qala ana min ahli aljanna fa huwa min ahli an-nar, maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakayesema mimi ni wa peponi ni wa motoni huyo. Kuna baadhi ya watu wanajitaita mimi ndio siendo kundi lilookoka, siendo hivi. Wewe bwana wewe, watu zako ndugu zako, sitakase nafsi zenu, usijitie tie, usijipe hukumu sio zako wewe. Wapo hao watu ajiona yeye ndo yeye. Allahu akbar, hatawadha, hajidogoshi bwana, hajioni kwamba yeye ni mukasir. Yeye vidole kwa wenzie tu, kuwatia watu vidole machoni, yule yule yule, wewe wewe, hebu kirejeshe kwako kidogo hivi, sema na mimi ni mukasir, na mimi nimekosea. Na yote hiyo ni amali ya nani? Ya shaitani. Tutakuja kuiongelea inshallah, kama tutaona muhadhara mwingine kesho, tutaiongelea biidhnillahi taala amali ya shaitani. Tuzikumbushe nafsi zetu na tuwakumbushe wenzetu, kwa sababu sisi wenyewe tuna taksiri kubwa sana.
Ambayo sheitani inawezekana kishatutilia talbisi ndani yake, lakini hatujui. Inataka sisi tuzipige msasa nafsi zetu. Tuombeni dua sana. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal huda wal afafa wal ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha laka mamatuha wa mahyaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma a'inna wa la tu'in alaina wansurna wa la tansur alaina wa'afina wa'fu anna warhamna waghfir lana ولوالدينا ولمشايخنا ومعلمينا ولمن لهم الحقوق علينا ولمن أوصانا كذلك بالدعاء يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أحسنتم وجزاكم الله خيرا.